Hamsa.
Unasema?
Hamsa.
Una furaha, una maumivu?
Maumivu ya nini? Niumie nini? Wakati niliwaambia before kwamba Simba hii haina uwezo wa kumfunga Yanga. Niumie nini? Tatizo wanapuuzia maoni yetu. Wanaamini wanachokiamini, na Robertinho kwa ujasiri akasemaje? Siwezi kupangua first 11 yangu. Na nikawaambia Robertinho na msimamo wake, mimi nilitabiri 3, naona zimezidi zimekuja 5. Tumepigwa hamsa mbele ya familia zetu, mbele ya watoto, watu wamekuja na wapenzi wao, tumepigwa goli 5 na tukachezewa mpira mwingi. Na ninajiuliza swali, ule ukuta wa Yeriko umekuwa wa mabua?
Unasema?
Ule ukuta wa Yeriko naona umekuwa ukuta wa mabua.
Wa mabua.
Unajua wale wachezaji nilichokigundua wana majina makubwa lakini wana uwezo mdogo. Wachezaji wetu wana majina makubwa, wana uwezo mdogo.
Hapo hapo Mchomi. Kuna kipindi tulikuwa tunaona watu wanakompea kati ya mchezaji wa Simba pamoja na Yanga. Tulikuwa wanamzungumzia Pacome pamoja na Chama. Leo hii uthibitisho kwako wewe kama shabiki wa Simba. Je, nani ni giant kati ya Pacome na Chama?
Mimi waache kumfananisha Pacome na vitu vya kijinga.
Unasema?
Waache mashabiki sisi tuache kumfananisha Pacome na vitu vya kijinga. Yule ni next level.
Pacome.
Watu wa mpira wamekaa chini wakasajili wachezaji, sio majina. Iko hivi, numbers ya Chama ni ndogo sana kwenye NBC. Chama timu inapozidiwa hana faida, hana mchango wowote. Na mimi niliwaambia Pacome, hii map itakuja kutuzalilisha, na nikaahidi Simba akimfunga Yanga mnivishe kijola. Nimetembea kote hapa. Wananikimbia. Jamani nivisheni kijola. Wananikimbia.
Kwa kuna watu walishanunua vijora tayari.
Wanavyo. Na nakoenda mtaani walikuwa wamejiandaa, sio kina mpasuo, mwingine sijui ana wigi. Mimi najua madhaifu ya timu yetu iko wapi, na niliwaambia kabla, backline ni mbovu. Inonga na Chemaloni wana aina moja ya uchezaji, wote ni mastaa. Cha kwanza, wote wanakokota mipira, wote wanacheza na majukwaa. Kimetukuta nini? Pigwa hamsa.
Pigwa?
Mama, hamsa.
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 Okay, labda tukizungumzia kimchezo hasa, labda unaiona Simba kimalengo anaweza akawa amepotea hapa katika ubingwa.
Malengo gani sasa tunayo? Kwanza kocha hana mbinu, wachezaji wako slow motion. Ukiona pale dimba la kati wanavyocheza utasema yani hawana mazoezi. Tunakuja pili nyuma, mabeki wacheza na jukwaa. Huo ubingwa gani? Bado una mechi na Azam, anakukanda tena hapo. Yaani Azam akikutana na Simba hii tunakandwa tena. Hadi akili ikae sawa.
Kwa hiyo inawezekana ni wewe unaweza ukawa kati ya shabiki wa Simba peke yako Benjamin Mkapa uliotoka na matokeo yako tofauti.
Mimi haya matokeo nilikuja nayo na narudi nayo nyumbani. Iko hivi, paka tuseme na tutasema.
Unasema?
Tutapigwa hadi tuseme. Iko hivi, huyu kocha hajui hata anachokitafuta katika hii ligi. Waachane nayo, watafute kocha mwingine. Makocha ni wengi wenye uwezo. Wewe Simba ya kupigwa goli 5 na Yanga. Jamani, hata kama Yanga wana wachezaji wazuri, sio Yanga kutudhalilisha kiasi hiki. Sisi ni familia, Yanga sisi ni ndugu zenu. Mlikuwa mmeshatufunga goli 2, ilikuwa inatosha.
Mpira uishe pale.
Wangetuacha wakatusamee. Washaona, unajua wale jamaa walitumudu kimbinu. Walitumudu uwanjani kiuwezo. Wachezaji wao walikuwa wana kasi kuliko sisi. Walipotufunga goli 2 wangetusamehe. Pacome ile penalty angebutua hata juu, tulikuwa tushafungwa goli 4 na muda ulikuwa umeenda. Kwa haja gani ya kufungwa goli 5? Haya. Waganga wanalipwa hela nyingi kuliko wachezaji.
Unasema?
Waganga wameleta mvua, mvua imenyesha wiki nzima. Kimetukuta kipi? Ni quality ndio inaamua mchezo. Mimi nilisema sio waganga.
Ulisema ya.
Kitakachoamua mchezo wa leo ni quality. Msemaji wetu anatoka anatamba anasema mvua ya kwetu hii. Mvua ikinyesha unamwona Simba anafanya nini? Tumeona sasa mvua imenyesha na tumepigwa. Na niliwaambia Yanga ana vikosi viwili. Ana kikosi cha baharini cha kucheza kwenye mvua na ana kikosi cha kwenye anga cha kucheza pakavu. Leo amepanga kikosi cha kwenye mvua. Unaona kilichotukuta? Hamsa.
Kwa nani unahisi ambaye alistahili kati ya Simba na Yanga kuingia katika michuano ya AFL?
Yanga.
Sio Simba.
Simba ni historia. Simba ambayo iliyoingia kwenye EFL sio Simba hii. Yaani rekodi ambayo iliyotupeleka kule sio Simba hii. Yaani mimi sikufichi.
Ilikuwa ni rekodi ya misimu mitatu.
Yaani kama Yanga angeingia kwenye yale mashindano ambayo sisi tumetolewa. Hivi finali ya leo usiku tulikuwa tunamuona Yanga na Wydad.
Chomi leo Aishi Salum Manula ametoka kwenye injury ameingia na amefunga mabao 5. Ilikuwa ni sahihi kumpanga?
Sina ninavyokuambia coaching mbovu, kocha hamna mule, mchezaji katoka kwenye majeraha, kaumia. Na sio majeraha madogo, kafanywa hadi upasuaji. Yaani mechi yake ya kwanza unamweka kwenye dabi. Kila mpira unaolenga ndani.
Goli. Kila mpira goli, kila mpira. Yaani wale wachezaji wa Yanga walikuwa wanatuprove kwamba ubovu wenu uko kila eneo. Ushambuliaji wa bovu, ukija nyuma bovu, katikati ugoro. Nani? Tushaambiwa na Manara Ngoma ana vyuma mwili mzima. Kwani hamjaona leo Ngoma amefanya nini? Wale sio wachezaji wa kuwategemea kwenye timu, watafuta wachezaji wa maana wasajili. Tatizo mimi nahisi hata scouting wanapiga hela tu, wala hamna cha maana wanachokifanya.
Makame, kwa upande wako kuna watu wengi waliweza kuzungumza Mchome kwamba ni mamluki, ni shabiki wa Yanga. Tunaomba ututhibitishie.
Hamna, huyu jamaa ninavyomjua mimi ni shabiki wa Simba. Tena Simba kindakindaki anayeumia, alafu anaujua mpira kama mimi. Kwa sababu huyu jamaa anapenda kuongelea ukweli wa timu yake. Japokuwa watu wengi wa Simba hawapendi kuambiwa ukweli. Unajua Simba tofauti na Yanga. Simba hawapendi kuambiwa ukweli, lakini huyu Mchome kisema ule ukweli anawaambia ukweli na kitu anachoambia ndo kinaenda kutokea. Kabla ya hii game mimi mwenyewe niliongea maneno mengi. Baadhi ya watu niliongea nao nikasema huu mchezo utakuwa na sura mbili.